Ukisoma katika kitabu cha Efeso 6 kuanzia ule mstari wa pili mpaka wa tatu, inazungumza mambo ya muhimu sana. Nasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Ahadi gani? Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Lakini labda ulipangiwa uishi miaka 90 hapa duniani. Kwa amri hii humheshimu baba yako, humheshimu mama yako, utakuwa umekosa ule uheri wa kuishi hapa duniani siku nyingi. Mwajiri amekuahidi ukifanya kazi yako kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 utapata mshahara wako. Maana yake kinyume chake, usipofanya kazi hautapata mshahara wako. Sasa ahadi hii ya kuishi hapa duniani muda mrefu ni kuwaheshimu baba yako na mama yako, kuwaheshimu wazazi wako waliokulea. Kuna hata walezi wengine wamekulea tangu mtoto mchanga, yamkini labda ulivyozaliwa tu mzazi wako alifariki. Mheshimu sana huyo mzazi wako. Ana mapungufu yake, anafanya vitu vyake huko, sipe heshima yake. Hata yeye mwenyewe atajua mtoto wangu ananiheshimu. Mwache na Mungu wake kule. Wewe ni mtoto kwake, amekuzaa, amekulea mpaka hapo lipo, unaonekana uko hivyo kwa sababu ya mzazi wako. Mheshimu sana.